Bwana Bibi Azizi leo anafanya vipimo vya CT scan ila akana ogopa kweli kuingia hapo. Mwisho siku akamwambia nesi, tafadhali nakuomba niondoke. Mimi hichi siwezi. Ila nataka kutoka akakutana bwanake au mume wake Devran. Devran akamshika mkono akamwambia nesi, usijali, huyu niachie mimi mwenyewe. Nitadili naye, nishikie vitu vyangu hivi, huyu atakaa hapa. Akambeba vup na kumweka pale kwenye kile kipimo. Akamwambia taratibu, usijali, kila kitu kitakaa sawa. Hii kipimo kisikutishe. Mwisho wa siku bibi yule bana akafanywa vipimo safi na kutoka pale akaambiwa hana ugonjwa wowote, yuko vizuri, na kuambia ndugu zake kwamba yuko vizuri. Mwisho wa siku bwana huyu mkubwa David akamwambia sikizeni, naomba wote muweze kwenda nyumbani, hapa hospitalini nitabaki mimi na huyu bibie Aziza. Aziza akapata nafasi kwenda kumsalimia mdogo wake Jemo. Kufika pale akamwambia mdogo wangu, wewe ni mtu wa muhimu sana katika familia yetu. Tafadhali tafadhali nakuomba upate afya njema uweze kuamka. Hasa kata naongea maneno bana mazuri mazuri, bwana mkubwa David akawa anasikia huku bwana mkubwa kama msikiza bibie huyu Aziza akawa anatema maneno yote matamu matamu, kisha akaingia naye akamwambia dada, tafadhali nakuomba utupishe tuweze kumhudumia mgonjwa. Dada yule Aziza akampisha daktari afanye kazi yake. Sasa kutoka nje akamwambia sikiliza, nataka niondoke kwenda kwa anko niweze kukaa ili nijue hali ya mdogo wangu itakuwaje. Ila mwisho wa siku bwana mkubwa David akamind kinamwambia sikiza, haiwezekani. Ila mwisho wa siku dada mtu akamwambia sikiza, chanzo cha haya yote ni Yavuzi. Akamwambia ah, kama ni Yavuzi, kwani kidina Yavuzi tarudi nyumbani? Bibi yule akasema ndio. Sasa kwa upande wa pili Melissa yule naye anawashiwa moto kwa kuvaa kinguo cha hovyo sana. Bwana mkubwa na mind kinoma, ila mwisho wa siku dada anaye anamfokea, anambia sikiza, huu ugomvi wa ukusu. Ila David kwa upole kabisa akaambia watu wote nendeni ndani. Sasa dada huyu Zila akawa anazuiwa na mdogo wake kuingia ndani. Ila mwisho wa siku Zila akamwambia tafadhali, siko sawa, naomba nipate kuingia ndani. Kuingia ndani Zila akamchana, anambia sikiliza, kaka Jemo yuko hospitalini na chanzo cha haya yote ni Melisi, bwana yake na Melisi ndo kasababisha kaka yetu kuwepo hospitalini. Nako kwa Melisi bana alikuwa anafokewa kwa kinguo alichovaa. Sasa mwisho wa siku zile fujo zikasikika mlangoni, kwenda ndani akina Fida na kaja kuwasha moto kweli kweli. Akaambia sikilizeni, mkanyeni Yusufu akae mbali na Zelha, mkanyeni na mwenenu akae mbali na kakangu. Bwana mkubwa kusikia vile alimind kinoma noma noma Ashbit. Sasa kwa upande wa pili hawa wawili wakaanza kugombana. Melisi na mama yake wakawa wanagombana. Sasa huku bwana mkubwa Yusufu akawa anatazama zile picha za bwanake na bwana mkubwa na bibie huyu Melisi, ila upande wa pili akamwambia sikiza brother, uncle utachukua hili swala ni jepesi, ila lazima tulishughulikie kwa ufanisi mkubwa. Ila bwana mwisho wa siku bwana David akamwambia sikiliza, wewe baki hapa walinde ndugu zako, acha mimi nitoke. Naye bwana mkubwa aliona tu mjomba wake ametoka, na yeye akachanja zake mbuga.